Ama kuhusu hoja ya Hamza Issa kwamba watu wanafunga, wanaswali, wanatoa zaka na bado watu wanaendelea kudhalilishwa,
Na wao wale usipate tabu. Maulama wote wamekubaliana kwamba haya yanayotukuta ni kwa sababu tumeacha Qur'ani na nini na Sunna. Sasa wewe huwezi kuniambia kwamba tumeacha Qur'ani na Sunna, misikiti imejaa, watu wanaswali, wanabishana mwenye ndevu, anayefunga mswala, suruali fupi, sijui nini, watu wanaswali, eti hatuna elimu, vyuo vimejaa. Tumekosea wapi? Tumeacha kitabu na Sunna kwenye hebu specify kwamba Qur'ani tumeiacha hapa, watu wanafunga, watu wanaswali, watu wanatoa zaka, watu wanaishi, lakini tunazidi kuwa.
na anaomba watu wa specify wapi palipokosewa. Hamza Issa, nimekueleza kwamba jifundishe kusimamisha hoja. Ama kuhusu pahala pakuwa specified, naomba kuspecify sasa hivi na kueleza Hamza Issa, itikadi yako haipo sahihi. Hapo ndipo walipokosea wanajamii kufikiri kwamba vyama vya siasa ndio ambavyo vitavyowaletea salama. Wewe jiunge na chama chochote kile cha siasa, madamu ni siasa, huna chako. Hapo ndipo watu walipokosea, wanajamii walikokosea, wakienda wakiungana kwa kufikiria kwamba watapoungana ndio labda watapata fursa ya kuyafanya yao. Hapana, tambueni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka jambo na nyinyi mwalitaka jambo. Haliwezi kufanyika lile mnalolitaka ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hakuna lolote lile litalofanyika hapa duniani ila ni lile alilolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo ndipo wanajamii walipokosea. Ewe Hamza Issa, naomba ulielewe hilo. Ama kuspecify wapi ulikokosea wewe Hamza Issa, umekosea kwenda kanisani, jambo ambalo kwamba hatarajiwi yeyote kabisa atayedai kwamba yupo katika fikra ya dini hii. Hawezi kwenda kanisani labda kwa malengo mawili. Anakwenda kuwabainishia wazi yale wanayoyafanya kwamba sio, na akawasimamishia hoja akiwa nao uwezo wa hoja. Kama hana uwezo wa kufanya hivyo, haina haja ya yeye kwenda kanisani, maana hakuombwa pahala kwamba aende kanisani. Awaache watu walivyojiamulia kufanya basi. You know, you can bring a donkey to the river, but you can't force it to drink water. Imani Petro ametangulia kabainisha, Mazinge wapo wamebainisha, Sheikh Ngariba kabla ya hapo alibainisha, Kinariko, mbona watu wamebainisha? So unataka watu wawalazimishe? Hakuna kumlazimisha mtu. Atayetaka kwenda kanisani na aende. Kwa hiyo wewe ulipokosea wewe ni hapo kwenda kanisani. Umetaka to specify, ndio na nimespecify kwamba umegonga ukuta Hamza Issa.
Second specification nakupa ni hapo ulipodai kwamba unasimamisha hoja zilizokupelekea kwenda kanisani. Hapa ndipo umejiua kihoja. Maana yote haya unayoyazungumza hakuna hata moja la kukutetea kwamba uende kanisani. Upo Hamza Issa, natumai I have already specified what is supposed to be done. Na kuomba wewe mfuatiliaji wa clips hizi, endelea kubaki na sisi tumjibu Hamza Issa hoja zake zote. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Clip nyingine yaja.